Naam, mtazamaji wa Global TV, tupo katika maombolezo ya kifo cha hayati Dr. John Magufuli, ambapo leo tupo halmashauri ya Buchosa ambapo watu wamekusanyika kwa wingi na kufanya maombi maalum kwa ajili ya kuomboleza kifo cha hayati John Pombe Magufuli. Mimi naitwa Idi Mumba. Hapa tutaweza kuzungumza na baadhi ya wananchi wa Buchosa waweze kuelezea hisia zao namna gani walivyopokea kifo hiki.
Naitwa Masa Stefano.
Ulipokeaje msiba wa hayati John Pombe?
Kwa kweli kipindi ambacho niliambiwa kama saa 6 za usiku. Niliumia sana na machozi yakaanza kunitoka. Yaani kwa kifupi namwombea tu Mungu ampokee. Siwezi kuongea maneno mengi.
Salama.
Naomba ujitambulishe kwa majina yako afu tuambie uliopokeaje msiba wa hayati John Pombe Magufuli.
Humu si naitwa Zakaria Masanja, natoka wilayani Geita, naishi Mkolani Geita. I say huu msiba bwana tumempokea bwana, huyu mheshimiwa tunamlilia sana, ametuacha vibaya sana. I say tunamwombea Mungu bwana apumzike kwa amani. Tunamlilia sana yule jamaa yetu, rais wetu, nampenda.
Okay, pole sana.
I say tumepoa.
Sister, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Kwa jina naitwa Winifrida Bujiku, mimi ni mkazi wa Nyehunge.
Uliupokeaje msiba wa hayati John Pombe Magufuli?
Kwanza kabisa ilikuwa kama saa 5 usiku nilikuwa nimelala. Nilipigiwa simu usiku muda wa saa 5 kwa kujulishwa huo msiba, sikuamini. Nikamuuliza tena aliyenipigia simu kwamba ni kweli. Akasema ni kweli ninachokiongea. Nimepokea simu tukiwa tunamuona Mama Samia Suluhu, rais wetu kwa mara ya sasa, akitoa taarifa kwamba rais wetu ametuacha.
Kwa kipindi hiki unatoa wito gani kwa wakazi wa Nyehunge pamoja na Watanzania kwa ujumla?
Ninaomba tushikamane, tuwe na umoja ili kusudi kuendesha taifa letu vizuri, tuishi kwa amani. Kwa kweli tumeumia sana kwa kuachwa na mpendwa wetu.
Okay, asante sana.
Mimi naitwa Edwin Sima, ni mwenyekiti wa vijana wa kata ya Nyehunge, na hapa tupo kata ya Nyehunge, halmashauri ya Buchosa. Mimi kwa kweli baada ya kifo cha rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kupata, nilipata kwa mshtuko mkubwa sana, na tumelia sana, tumesononeka sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajali wanyonge. Ni mtu ambaye alikuwa anatujali sisi hasa vijana na wanyonge. Kwa hiyo tumesikitika sana, tunakosa hata maneno ya kuzungumza.
Tunaomba ututambulishe kwa majina yako na utuambie msiba wa hayati John Pombe Magufuli uliupokeaje?
Mimi kwa majina naitwa Fitina Makoye, mzaliwa wa Nyehunge hapa hapa halmashauri ya Buchosa. Lakini mimi ningependa kuomba Watanzania sote, msiba huu uliniumiza pia na hata familia yangu waliumia mpaka watoto. Lakini pengine mimi naweza nikasema kwamba huo ni wito wa Mwenyezi Mungu. Sisi tulimpenda, na pia hata mimi toka fariki sijafanya kazi ya aina yoyote. Basi mimi kikubwa zaidi kumuombea tu Rais John Joseph Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu tu amfungulie milango ya kwenda kupumzika milele.
Asante sana.
Haya haya.
Pole.
Kwa jina naitwa Ramadhani Busemwa Janga, katibu wa vijana tawi la Nyehunge. Huu msiba nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Tumeondokewa na baba yetu ambaye alisimamia vizuri, alisimamia Tanzania vizuri, lakini hatuna budi, tunaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamua. Hatuna bidi, tunabidi tumshukuru na tunaomba tuendelee na maombolezo haya kwa mema kabisa. Tumelipokea vizuri, maana Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamua, hatuna bidi kumshukuru.
Naitwa David Akida Bwana, mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema. Kwa nafasi yangu kama mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu hatujawa na kiongozi ambaye ana uwezo wa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kama alivyotekeleza yeye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 hadi 20. Masikitiko yangu ni kwamba nimepokea alipoanza kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-25, basi Mwenyezi Mungu akawa amempenda zaidi.
Na mtazamaji wa Global TV, hao ni baadhi ya wakazi wa Nyehunge halmashauri ya Buchosa ambao wanaeleza hisia zao, na leo wamekusanyika kwa pamoja kumwombea Hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kama unavyoona kuna watoto pia wapo, tunaweza tukazungumza nao. Dogo, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Darasani.
Kifo cha hayati John Magufuli ulikipokeaje ulivyosikia amefariki?
Niliumia sana.
Uliumia sana?
Ndio.
Unamwombea nini kwa Mungu?
Akalale salama.
Sawa. Ulijisikiaje ulivyosikia kifo cha hayati John Magufuli?
Niliumia sana.
Unamwombea nini kwa Mungu?
Mimi namuombea afike salama na anakoenda afike salama.
Sawa. Kwa rais mpya Samia Suluhu Hassan unamwambia nini juu ya nyinyi watoto hasa ambao ni wanafunzi?
Aweza kutusaidia sisi hata mashuleni tuweze tukapata elimu bure. Asante sana.
Shukran sana. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Gabrieli.
Ulijisikiaje kusikia kifo cha hayati John Magufuli?
Tuliumia sana katika moyoni mwetu kwa kumsikia John Pombe Magufuli rais wetu kuondoka dunia hii. Tunamwombea tu akaishi akaenda akalala kwa amani, na aliyopo aliyewekwa madarakani na sisi pia aendelee kutufanyia kazi kama alivyokuwa rais yetu. Tunamtakia heri akapumzike kwa amani rais yetu.
Amina. Naam, mtazamaji wa Global TV, hao ni baadhi ya wakazi wa Buchosa, halmashauri ya Buchosa hapa Nyehunge. Nimeweza kuzungumza nao ambao wamekusanyika kwa pamoja katika uwanja huu wa Nyehunge kwa ajili ya kumwombea, kufanya ibada mbalimbali kwa ajili ya kumwombea hayati John Pombe Magufuli. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.